Habari, karibu sana mfuatiliaji wa chaneli zetu, karibu sana. Leo tupo na shekhe hapa, Shekhe Mwaipopo, moja kati ya wahubiri wazuri sana wa dini, lakini pia moja kati ya mashehe ambao wamekuwa wakizungumza vitu mbalimbali juu ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea. Leo bwana, tumemtembelea na tunazungumza naye. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Salama, naona mambo yako sawa.
Nashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kama anavyotaka Mungu.
Sawa bwana, tumeona kwenye mitandao na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limetangaza kumkamata ama kumshikilia Zumaridi maarufu kama Mfalme Zumaridi ambaye tunamfahamu yule mwanamama ambaye amekuwa akiongoza kanisa kule Mwanza. Kwa mujibu wa maelezo ya jeshi la polisi wamesema wamemshikilia kwa tuhuma za kuendesha huduma za kidini ama kanisa bila kibali. Lakini pia kosa la pili ni video ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni akiwa anazungumza na watoto na kuwaambia kwamba yeye ndiye Mungu wao ambaye anaweza akawaepusha na kifo. Yeye. Hivyo hizo ndizo ambazo tuhuma ambazo zimemshikilia Zumaridi. Kwa hili la Zumaridi kujiita Mungu limekaje ama unaweza ukalizungumzia vipi?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya na nikushukuru ndugu mtangazaji kunitafuta ili tujadili hili jambo. Mimi binafsi kwanza nilishukuru jeshi la polisi. Ni kwa dhati kabisa nishukuru jeshi la polisi, nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza na nchi nzima. Kazi unaifanya ni nzuri sana. Na hiyo kazi unaifanya polisi ilipaswa ifanywe na watu wa dini, mashehe, wachungaji, maaskofu. Japo kwa mimi ni shehe, mimi Muislamu, mhubiri wa Kiislamu, siamini kwamba Ukristo ni dini ya Mungu na Mkristo haamini kama Uislamu dini ya Mungu. Lakini tunavumiliana, tunaishi vizuri kwa amani. Lakini nalotaka kulisema, suala la Zumaridi kukusanya watoto kudanganya kwamba yeye ndiwe Mungu, mashehe msikitini wakakaa kimya, maaskofu wakakaa kimya, mpaka polisi ambaye yuko chini ya serikali isiyokuwa na dini analiona hilo. Kwanza ni udhaifu kwa viongozi wa dini. Hilo tu peke yake linatosha kwamba viongozi wa dini hawajui la kusema wala la kuonya, hawana cha kusifiwa wala cha kulaumiwa, wao wapo hapo tu. Lakini sisemi viongozi wote, wako viongozi wa staarabu ambao wanamcha Mungu siku na mchana, yawezekana hawakuliona.
Shehe, kama kimaandiko imekataa hivyo, huu uungu wa Zumaridi unakujaje ama unatokana na nini? Na ni kwa namna gani watu siku hizo wamekuwa wakijizushia vitu kama hivyo?
Mimi nafikiri inaweza kuwa ni njaa, lakini njaa ya namna hii ni mbaya, kaitoa tumboni kaipeleka kichwani, kapoteza mwelekeo wa maisha. Kwa sababu kuna vitu shekhe, hata kama unatafuta pesa usitafute kwa mgongo namna hiyo, haifai, ni haramu. Unajua katika kusema usifikiri kila anayekusikia unasema anaweza akajiuliza akilini. Kuna watu wanajua kupokea tu, hawajui kufikiri, kuchagua kwamba lipi baya, anapokea tu. Na ndio maana unaona ana kundi la watu pale kwake, watu wanamwamini kwamba huyu ndiye Mungu.
Watu wanamwamini.
Sasa na watu uwezo wetu ni mdogo sana. Hivi Mungu shekhe anazaa? Mungu anaweza kawa na mume akaolewa akazaa watoto. Kwa hiyo wale watoto wakizaa na watamuita Mungu ana wajukuu. Wajukuu wa Mungu unaweza kuwachapa? Kwamba hao wajukuu wa Mungu hawa usiwaguse, wajukuu wa Mungu. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi kuwapongeza polisi kumkamata Mungu. Wamefanya jambo zuri.
Tumeona pia madhabahuni kwake ama kanisani kwake kuna baadhi ya clip kabla ya hili kutokea, kwamba kuna siku walifanya kuwashusha malaika, lakini hao malaika walishushwa kupitia watu, yani binadamu kama hivyo, yeye anakuingia alafu anaanza kujitambulisha, mimi ni malaika Gabrieli, nimetoka sijui mbingu ya ngapi. Hizo klipu zilikuwa zikitembea tembea. Kuna uwezekano huo kweli mtumishi wa Mungu akamshusha malaika akamuingia mtu na akaanza kuongea?
Kwanza uongo, malaika hawezi kushuka kwa binadamu wa kawaida. Mwisho wa malaika kushuka ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu tuna imani hiyo. Kwa imani ya Kikristo mwisho malaika Gabriel kushuka ni kwa Yesu Kristo. Hawa wanadamu wote hawashukiwi na ufunuo wa Mungu wa malaika, isipokuwa binadamu. Sisi Waislamu tunasema kuna kitu kinaitwa ilham. Kwa mtu mcha Mungu sana, ukiwa mcha Mungu sana, basi Mwenyezi Mungu anakupa kitu kinaitwa ilham. Hiyo kwa binadamu akiwa mcha Mungu, sio mtu tu yote apewe ilham. Ila kwa Mungu anaweza akampa kipaji mtu yoyote.
Ambacho tunaweza tukasema ni nini, sijui kwa Kiswahili wanahitaji, yani kipawa, kwamba hata Mkristo hata Muislamu anaweza akawa na kipaji tu cha kuombea watu na wakapona. Hicho ni kipaji, karama. Karama anaweza akapewa hata mlevi. Watu wasifikiri karama, hata mtu anaweza kuwa wa kawaida tu, hana dini wala mchi Mungu, anaweza kuwa na karama. Bwana huyu ana karama tu. Lakini ilham ni lazima mtu awe mcha Mungu na awe Muislamu. Naam.
Kihistoria wewe uliwahi kuwa Mkristo zamani huko. Matendo haya katika dini ya Kikristo kwamba watu kujiita manabii, watu kusema wamekutana na Yesu, watu wameona hivi, wametokewa na Mungu, watu sijui kama hivyo, wengine ni Mungu kabisa. Kwa vitendo hivi katika upande ambao ulikuwepo zamani, inakuwa rahisi kiasi gani, na kwa nini katika Uislamu hatujawahi kuona mtu ambaye amejiita yeye ni Mungu?
Unajua shekhe, Uislamu ni dini ya sheria na ni dini inavyoabudiwa Tanzania na duniani kote, wataabudu hivyo hivyo. Leo Ijumaa tumesali raka mbili, duniani kote raka mbili. Inasoma surati Fatiha katika ibada, duniani kote Waislamu wanasoma surati Fatiha. Ukimwona mtu anakuambia ni Muislamu hasomi surati Fatiha, sio Muislamu. Sasa na Uislamu unalindwa na principles za Mungu mwenyewe alivyotaka. Ukristo kwa kweli, naomba mnisamehe sana Wakristo, tuseme ule ukweli, ni mtihani. Kwa sababu katika Ukristo mtu anaweza kalala tu akaamka akafanya lake na akakubalika. Mfano, kuna niliona mchungaji mmoja anauza mchanga kijiko, anaambia mchanga umetoka Israeli. Sasa hiyo ndege ilikuwa imebeba mchanga wako tu peke yako, kaleta lori nzima karibuni. Anaambia mchanga, hiyo ndege kutoka Israeli mpaka huku imebeba mchanga wako tu. Sasa katika Uislamu ukisimama kibla ukasema mimi ni mtume, wallahi Waislamu hawakuvumilia, unakula mitama hapo hapo. Wanakuwa wewe ni muhuni tu, kwanza ustahili hata kwa kiongozi. Kwa nini tuambie wewe mtume? Utume umekwisha. Qur'ani inasema Muhammad ndio mtume wa mwisho, hatutokea mwingine. Wewe unatuambia mtume, wewe ni unakufuru. Ina maana unaitangulia hata Qur'ani. Tuache kuiamini Qur'ani tukuamini wewe nabii. Na bado Wakristo mtu anaweza kujiita nabii, wanamwamini na pesa wanampa. Na anakuwa tajiri nabii. Sasa ukijiuliza, nabii na watoto wake hao ndio watoto wa nabii. Wajukuu wa nabii hawa. Sasa inaingia akilini. Hakuna nabii tena wala mtume, ila kuna uchamungu. Katika Uislamu kuna wachamungu, kuna mawalii wa Mwenyezi Mungu. Mawalii wapo katika Uislamu.
Sasa adhabu ya mtu kama huyu ambaye labda anajiita Mungu, anajiita nabii, anasema nini au amezungumza na Mungu, adhabu ya mtu kama huyu kidini imekaaje?
Adhabu ya kidini, shekhe, mimi sio mwanasheria wa Kiislamu, nachelea kuyasema kwa uwazi kwa kifua mbele. Unajua Uislamu una elimu yake. Mimi si mwanachuoni na wala mimi sina uwezo wa kutoa fatwa, ila nanukuu. Unaweza ukawa sio daktari lakini ukasema Panadol inaondoa maumivu, lakini kusema hivyo haimaanishi ni daktari. Kwa hiyo baadhi wanaviona wanasema mtu anayejiita yeye nabii au yeye ni Mungu kwa hukumu ya nchi ya Kiislamu ikathibitika mbele ya wanavyuoni, hukumu yake huyo mtu ni kuuawa. Ni sawa na hukumu ya mchawi, kama ikithibitika, mashekhe wanatoa fatwa, anatakiwa auawe. Wanavyosema mashekhe, sisemi mimi nimesema, wanavyosema, lakini nimesema mimi si mwanachuoni, mimi sio mwanasheria wa Kiislamu. Ninasema ninavyosikia, hili siwezi kulithibitisha kwa maandiko. Yes, kwa sababu Uislamu ni dini ya hoja, unaposema uwe na dalili. Na
Waumini wengi ambao wanasali katika kanisa la Zumaridi wamekuwa wakimwamini, na hata kipindi cha mara ya kwanza alipokuwa na kesi walikuwa wanafuata mahakamani na nini, yani kama ana timu ya watu nyuma kubwa, waumini wengi ambao wanamwamini na hawaambii kitu kuhusu yeye. Hawa watu ni kwa namna gani labda unaweza ukawazungumzia? Je, wako sahihi ama kuna namna wamepotoka?
hawako sahihi. Zumaridi anachukua watu wajinga. Kwanza mimi nitumie lugha hiyo, ni wajinga, kwa sababu ujinga sio tusi. Na hawa wanaowachukua sidhani kama ni Wakristo. Anachukua mazezeta zezeta, mazombi zombi, wale wasukuma ambao hawana dini ndio anaenda anawatongoza, wale wanatapeli tapeli ndio hao. Lakini mimi ninaamini kwa jinsi formula yake Zumaridi, sidhani kama kuna Mkristo anaweza kumfuata. Hapana, hata kama Wakristo watakuwa ni wajinga kiwango hicho, hakuna Mkristo. Sababu nimeona wachungaji wanampinga. Wachungaji wa makanisa ya Kipentekoste, sio Katoliki, Pentekoste, wanasema hapana, is too much. Kwa tabia anayoifanya hata Wakristo waliziki nayo. Ndio maana unaona wamemtenga, kabaki yeye kama yeye ndani ya nyumba yake ndio kanisa.
Hata katika umoja wa Wakristo hayumo Zumaridi. Ndio maana hata usajili wameshindwa kumpa kwa sababu anasajili kama kanisa. Hilo kanisa mbona mifumo yake ni mibovu, haipo kikanisa. Yes.
Tutoke kwenye uungu ambako amesema amekosea na hayuko sahihi. Turudi kwenye ufalme ambao amejipa. Anajiita Mfalme Zumaridi. Katika kikawaida mwanamke anaweza kawa mfalme.
Mwanamke anakuwa malikia. Tunajua hata Malkia Elizabeth ni mwanamke. Mfalme ni mwanaume. Kwanza mpaka hapo anaonekana ni mtu ambaye hakusoma. Kwa sababu mtu msomi lazima ujue namna ya kupanga maneno.
Sasa mimi nilikuwa nataka kufahamu zaidi kuhusiana na huu ufalme wa Zumaridi, maana amekuwa akijiita hivyo Mfalme Zumaridi, na ningependa kufahamu kwamba mfalme ni mtu gani? Yaani sifa za kuwa mfalme mpaka uitwe mfalme, ni mfalme ni mtu gani na sifa zake ni zipi, na mpaka yeye kujiita Zumaridi ni mfalme na tunamuona yeye ni wa kike.
Kwanza mfalme ni mtawala. King, sultani. Mfalme ni kama ufalme wa Nabii Suleiman. Ni mtawala. Suleiman alikuwa ni mfalme na nabii. Kwa hiyo unaposema mfalme na maana ni mtawala kwa wakati ule. Mpaka sasa baadhi ya nchi zinatumia ufalme. Umeelewa eh? Sasa huyu mama anaona ni kuchanganyikiwa na ni kutafuta maisha kwa pupa. Akaona nitatumia engo gani? Akatumia engo ya ufalme. Lakini mwanamke huwezi kuwa mfalme, angesema malikia. Na malikia tungemuuliza baba yako alikuwa ni mfalme wewe? Kwa sababu ufalme Tanzania umekwisha, uchifu, hamna tena uchifu.
Shekhe, juu ya hili sakata, kwa sababu hii sio kesi moja hiyo kwa Zumaridi tu, lakini pia kwa waumini wengine ama viongozi wengine wa dini, hasa upande wa Kikristo, unahisi inachagizwa na nini hili? Na kuuliza hivi kwa sababu pia na wewe ulikuwa ni miongoni mwa waumini wa dini ya Kikristo, labda kuna namna ambavyo ulikuwa ukaona huko kuna vitu wanafanya ama kuna namna ambavyo wanafaidika juu ya haya mambo ambayo wanayafanya. Nataka tulizungumzia hili, kuna namna gani hapa?
Kuna mambo mengi, lakini jambo la kwanza ni watu kutafuta pesa. Hili ndio jambo kubwa, hata watu wanajiita mitume na ni kutafuta pesa. Jambo la pili ni kutokuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ni kutokuamini hata hiyo imani yenyewe ulionayo. Kwa sababu mimi nimechunguza shekhe, Waislamu japo kuwa ni wana mambo ya ovyo, lakini wanafanya mambo yao ya ovyo nje na dini. Huwezi kukuta hata ukiambia huyu shekhe hafai, mnafiki, lakini wallahi hawezi kuchezea Qur'an. Hata ukimkuta mtoto wa Kiislamu analewa pombe, kasoma Qur'ani, akishalewa anakuambia acha, acha bwana, acha kitabu cha Mungu hicho. Hata ukimkuta anavuta unga anakuambia acha, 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 acha kitabu cha Mungu. Hata ukina Diamond tunaosema washenzi wanaimba muziki, lakini wanafika sehemu wanaiogopa dini, wanaiheshimu Qur'an. Kwa hiyo jinsi walivyoandaliwa Waislamu ni kwa kuiogopa dini, wafanye mzaha nje ya dini. Sasa Wakristo hawako hivyo, wamefanya imani kwamba ni kitu cha mzaha. Vyovyote vile mtu anaweza akafanya na akakubalika. Hili ndilo tatizo. Waislamu hawana mchezo kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Mchezo wao wanaofanya nje na dini, lakini ndani ya dini hawafanyi mzaha. Hata kama Muislamu tamkuta ni mfedhuli wa kutupa, lakini wallahi nakuapia shekhe, akifika kwenye dini hata anaheshimu. Hata kama aheshimu, lakini mfano jela. Hii nalisema wazi, kama kuna watu waliokwenda jela. Mimi nilipata bahati ya kuingia jela. Nimeshaingia jela, fanya mpango nao uingie jela shekhe. Ingia jela.
Ufanye mpango ingie jela.
Uingie upate sunna Nabii Yusufu. Niliingia jela kwenye pale Pangani. Nilikuwa na kesi moja mambo ya dini. Nimekuta jela kwanza, jela watu wana hela, jela watu wanauza bange, ndani ya jela wanavuta sigara. Wallahi karatasi za kusokotea bange ni Biblia.
Acha wasiara shekhe,
Wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa na Mungu ni shahidi. Kama nasema Mungu, Mungu aniangamize. Biblia zile ndogo zile watu wanaingia nazo, wanasema ni Biblia hizi, anadanganya askari. Mle ndio wanasokotea bange, wanavuta.
zile kurasa za Biblia.
Kurasa za Biblia wanasokotea bange. Lakini Qur'ani hata Wakristo wenyewe wanaogopa. Na wanaogopa nini Wakristo? Kwa sababu Waislamu wameiheshimisha Qur'ani.
Kwa hizi kauli za kwamba ukiukojolea msahafu sijui unageuka mjusi, sijui unageuka mende, sijui unageuka panya, ni kwamba kweli hivi vitu vinatokea?
Huwezi kugeuka mende wala panya, ni maneno ya uongo, ya propaganda, ya kuwatisha watu. Lakini Qur'ani ukikojolea unalanika. Ni maneno ya Mungu. Hata hiyo Biblia kuisokotea bange ni makosa. Lazima tukubali, tuseme kweli shekhe, mimi ni Muislamu. Qur'an, Biblia kuna maneno ya Mungu yako mle yanaeleza wazi kwa nini usokotee bange.
Una akili timamu wewe? Hivi wewe kweli ni Mkristo hasa au ni Muislamu hasa? Sasa haya mambo yote yanaongozwa na Wakristo wenyewe. Muislamu hawezi kusokotia bange Biblia. Katika watu wanaoogopa maneno ya Mungu na katika watu wanaomjua Mungu, yani wanamjua Mungu kikweli kweli ni Waislamu. Na wanamsoma Mungu, wanamuelewa Mungu kama wanamuona ni Waislamu. Na Qur'ani ndio kitabu kimemueleza Mungu kiunaga ubaga kikuficha. Lakini wenzetu wana ujanja ujanja.
Kwa hivyo kosa lipo kwa waumini wenyewe wa Kikristo, wamekuwa hawaiogopi Biblia yao.
Waumini na viongozi wa Kikristo hawaogopi dini yao. Unaweza ukamkuta kiongozi wa dini analewa pombe na watu wanamuona na wanampelekea. Mfano kama Katoliki, siwasemi vibaya, padri anakunywa pombe. Pale Mbeya ukienda kanisa kuu la Katoliki, pembeni kuna ukumbi wa harusi. Ndani ya ukumbi ule pombe zinaingia, watu wanapiga. Nimeona kwa macho yangu mimi, kwa macho yangu ilikuwa sherehe ya padri mmoja huko Arusha. Padri amepangiwa hapa, amewekewa kitoweo hapa cha nyama ya kitimoto, na hapa kapekewa bia, anakula bia. Anakula bia, padri anasema bia limenichosha, anamletea kienyeji, anapiga. Wallahi bilahi. Na Kahama kuna padri mmoja alikufa kwa ajali miaka kama 6-7 iliyopita, nilikuwa Kahama. Wanasema yule padri alikuwa cha pombe sana. Anaendesha gari kwa lafu sana, akapata ajali akafa. Kwa hiyo wenzetu unaweza kufanya haya mambo hawaoni kuwa ni hatia. Muislamu anaweza akafanya, sisemi Muislamu afanye maovu, anafanya, lakini si kiongozi wa dini afanye leo kesho akasalishe. Wanakupiga mitama tu Waislamu msikitini. Yes.
Kuna uwezekano ikawa yale maneno ambayo yamesemwa kwenye vitabu vya dini kwamba huu ni dalili hizi ni za nyakati za mwisho, yani mwisho wa dunia.
Inaweza kuwa ni kweli nyakati za mwisho, ni kweli nyakati za mwisho kwamba watu watakuwa hawana hofu ya Mungu. Watu wanaangalia maisha yao kuliko maisha ya Mungu. Hili nalo ni tatizo kubwa, Sheikh. Yeah. Kwa tatizo ni kwamba viongozi wa dini wameshindwa kuipromoti dini. Wanapromoti utashi wao. Uwezo wewe ukasimama unajiita mtume, unanunua ndege, una magari ya kifahari. Kuna mchungaji mmoja nilimuona Tanzania hapa hapa. Anamwambia mimi na gari tatu za kitajiri. Na gari moja hatari kali kabisa. Acheni ufala, mmekaa tu kanisani ufala fala. Nimeona mchungaji mmoja huko Kenya, anaitwa mchungaji nani yule nimemsahau kidogo. Kamchapa mtu kofi kanisani, amka. Na la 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 tu kwa kanisa kajenge ya kwako. Stupid. Kiongozi wa dini unapiga mtu kofi. Umeona? Nimeona yule mchungaji amekuwa anatukana watu na Wakristo wanacheka tu. Msikitini huwezi kuendesha hivyo mtu watu, kwa sababu unaongoza watu wenye akili timamu. Ukiwaletea wakuleta, ukiwazingua na wao wanakuzingua. Ndio Waislamu.
Sasa solution ni nini? Yani nini kifanyike kwa viongozi wa dini na hata waumini wenyewe?
Solution ni watu kusilimu kuwa Waislamu. Mimi ndio nalitaka hilo. Siwezi kusema wabaki katika Ukristo. Ndio wallahi nataka hilo. Nataka Wakristo wote wawe Waislamu. Alafu wakishakuwa Waislamu tushikamane na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuache ujanja ujanja katika dini. Hiyo ndio solution.
Hata Zumaridi mwenyewe asilimu.
Tena Zumaridi na Amnai kweli nikamhubiri siku moja Muislamu. Akiwa Muislamu yule mama, alhamdulillah, atasomeshwa dini, ataolewa na mwanaume wa Kiislamu, atafanya kazi ya Mungu. Atakuwa hajati, atapendeza.
Oh, solution ni watu wasilimu wawe Waislamu.
Solution ni watu wasilimu wajisalimishe kwa Mungu, wawe Waislamu wacha Mungu. Wasio Waislamu wapo wapo tu kama mazuzu. Wawe Waislamu wacha Mungu. Sheikh, kuna watu wakisilimu nasema kweli wamesilimu, na ndio maana hata Mtume aliomba dua akasema bwana wakubwa hao Omar na nani ndio wasilimu. Kwa nini aliomba dua? Sababu kuna watu wako nje ya Uislamu, tunahitaji wale watu wakisilimu, Uislamu unapata nguvu. Ni kama vile hata kwenye siasa. Hivyo nataka kuniambia leo ukisikia Abdulrahman Kinana katoka CCM, usikie Kikwete katoka CCM, CCM sitajiuliza kulikoni, nani kailoga? Mshtuko samahani, lakini mimi sio mwanasiasa, natoa mfano. Au usikie leo Mufti kabatizwa, hivyo utajisikiaje?
Mshtuko.
Kama ni Muislamu atajisikiaje? Watu wengine wanaweza wakalia. Na kuna watu watamfuata wasiojiuliza, watasema hata yuko sahihi, wacha tumfuate. Si ndio kiongozi? Au leo usikie Kardinali Pengo au Malasusa au Askofu Mokio amesilimu, au mzee wa upako kasilimu, au Gwajima kasilimu. Hivyo hao Wakristo watakuwa na hali gani mle kanisani?
Wataondoka nao.
Watalia, watasema askofu umetuchanganya mno. Umetuuza baba askofu.
Na tunaomba Mungu wao ndio wasilimu kwanza, hao wakubwa. Tukiwapata hao alhamdulillah, Uislamu unakwenda. Yeah.